Mapinda kafula ufuzi wa fungo.
Mwalimu anadondoka jamani.
Mwalimu kadondoka kadondoka hivyo tena. Toba.
We Kitundu, ina maana wewe umepanga kabisa kutumalizia walimu wetu hapa shule.
Kamfanya Kamfanya nini huyu?
Umemfanya nini mkuu wewe?
Mbona maajabu haya?
Jamani, kamfanya nini mkuu huyu? Hivi hivi kilivyotokea kwa Bi Kachala kuzilai, kudondoka chini na kuzilai moja kwa moja na kuwa bubu, huyu naye kamfanya hivyo hivyo jamani.
Kunyangete.
Kitundu, we Kitundu ni mchawi.
Mchawi ni mchawi kweli huyo.
Jamani, mchawi.
Atatumalizia mwalimu kwa kweli.
Mchawi huyu.
Mchawi, mchawi huyo mkubwa.
Mdogo Maria, usinikoroge. Sawa eh?
Mchawi, mchawi.
Usinikoroge. Darasa, naomba msinikoroge. Na mimi mkinikoroga tu nilivyo mwenda wazimu nakorogeka. Na mkinikoroga lazima mninywe. Sawa, kwa sababu Waswahili wanasema ukilikoroga lazima ulinywe, kama mkuu alivyolikoroga hapa. Saizi kalinywa. Sichelewi na anyie kuwapiga mapinda. Au mnabisha niwapige mapinda?
Hatupige. Hakuna bwana.
Niwapige mapinda na wauliza?
Hapana, hatutaki.
Kitundu, Kitundu, yaani siamini macho yangu kama ni wewe. Mbona umekuwa bedui hivyo ghafla ghafla? Ka Shemtoi, hivi unajua huyu tukimchekea na tumalizia walimu wote? Walimu wote wataisha kwa sababu anaongea tu maneno mtu kadondoka chini. Sijui anaongea maneno gani ya kichawi kama Merini jamani. Mimi nishaanza kumuogopa Kitundu. Yaani namuogopa, sijui namuona kama nyang'au la aina gani, hata sipati picha. By the way, mshikaji amebadilika sana. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nachukulia poa, lakini hii issue ni serious kumbe. Mshikaji anadondosha watu kama hana akili timamu. Halafu usiseme tu atamaliza walimu. Huyu anaweza akatugeukia hata sisi. We have to be careful. Sasa hapa hakuna haja ya kuongea sana. Twende sisi tukajitahidi kumbeba mwalimu tumtoe pale, kwa sababu pale sijui yuko na hali gani sasa. Tumchukue hapa tumtoe nje ili tutafute msaada wa kumpeleka hospitali. Na hilo ndo limebaki hapa. Twende tuokoe maisha yake. Tusubiri kidogo akate roho, kwa sababu mimi nadhani akipotea huyu mzee na mimi deni ninalodaiwa la ada litapotea. Unaongea ujinga gani na wewe? Hebu twende huko. Yaani umekuwa jitu la ajabu. Sasa hivi Kitundu, yule taswira yako ya mtu ambaye ni mpole, kijana ambaye ulikuwa unapendwa na darasa zima, mcheshi, sasa hivi tunakuona kama gaidi, chawi jeusi la ajabu. Unataka kutumalizia walimu eh? Eti we mkaka, unataka kumaliza walimu wote? Tumempoteza mwalimu wetu wa kwanza wa darasa, Bi Kachala, maskini haongei hadi leo, yupo kitandani, na huyu pia umemdondosha chini.
Maria, we unaongea tu kwa sababu hajakukuta haya. We acha tu nizitetee ndoto zangu kwa nguvu, kwa sababu haiwezekani mimi nipambane toka darasa la kwanza, la pili hadi la saba. Leo hii nakaribia kufanya mtihani wa mwisho, eti nafukuzwa shule kirahisi rahisi tu. Eh? Wewe ungekubali wewe? Unajua ni kiasi gani cha pesa baba yangu amepoteza kulipa ada? Alafu unataka mimi nimeamua kuzitetea ndoto zangu kwa nguvu. Nimetumia peaceful means, haijatiki. Sasa natumia nguvu. Acha niwe bwambwalu, niwe katili jeusi lililopitiliza lenye ndevu mbili zilizofunga fungwa.
Sawa, sasa ndo unatetea ndoto zako kwa matukio ya ajabu kama haya. Haya, ti huyo mzee wa watu amefariki, amekufa. Haya, hizo ndoto zako zimetetewa au unaenda kuozea jela? Si utaenda kuozea jela wewe? Sasa angalia tukio la pili hilo unalifanya. Kama lile la kwanza waliamua tu kukufukuza shule bila kukufungulia kesi, hili watakufungulia kesi kwa sababu hapa ni nusu mauaji. Ona mzee wa watu alivyodondoka chini hapo kwa nguvu. Yaani sidhani kama atapona yule. Kitundu, kwani unajitafutia matatizo wewe? Kama umefukuzwa shule, shule sio hii hii tu moja, nenda katafute nafasi kwenye shule nyingine.
Hapana Maria, hebu kwanza niache. Niache kabisa, siko sawa.
Jamani, imekuwaje tena? Kwani nyie mlikimbia chanjo ya degedege? Hiyo shule yenu kila mwalimu anadondoka tu anadondoka hovyo hovyo bila sababu. Katika situation ile ile aloletwa mwalimu wa kwanza, huyu wa pili tena kaletwa hivyo hivyo, mahututi, kazilai.
Kwani hana jeraha lolote?
Mwalimu, nakuomba chonde chonde, ukiongea na mimi usichekecheke, sawa? Jikaze.
Okay, anyway, nilikuwa nakuuliza dokta, hana jeraha lolote mkuu?
Hana popote pale alipoumia. The same yule wa kwanza hivyo hivyo, hana popote palipoumia, ila ndo hivyo amezilai hivyo. Nimemtundikia dilipo hapo, angalau anaweza akastuka baadaye.
Oh, la, ya. Samahani dokta. Kikohozi. Yaani ni hivi bwana dokta, mimi nadhani yule bwana kijana anawasononora walimu vibaya. Mimi naogopa hata kumsogelea tena. Kuna kijana mwanafunzi hapo shuleni kwetu Anatamka tu maneno na ameshafukuzwa shule, ujue hivyo. Analazimisha kuja shule kwa lazima. Ndo nadhani amegombana na mkuu akamfanyia tukio hili. Anaongea tu maneno bwe, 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 mtu anadondoka po. Sasa huyu mwalimu nadhani limemkuta hilo hilo.
Sasa ndo unachekelea. Wewe ni mjinga. Eti nakuuliza wewe mwalimu ni mwenda wazimu mjinga, huna akili timamu. Si atawamaliza huyo. Atawamaliza wote, na kama unavyoona matokeo yake yanavyokuwa. Yule wa kwanza amekuwa bubu haongei, na huyu pia sijui itakuwaje. Halafu unachekelea tu. Nenda karipoti polisi, huyo kijana akamatwe.